Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea recipe simple sana jinsi ya kupika ndizi za maharage. Sijui nyie mnahitaji, kila mtu ana vile anavyoita. Na mahitaji yako utaanza kwa kuweka kitunguu chako. Hakikisha kitunguu ni kingi kidogo. Ndizi hizi ni tamu sana, mchanganyiko wake na maharage ni mtamu sana kwa wale ambao wanapenda vyakula vya haraka haraka. Na baada hapo utachukua karoti, pia karoti iwe kwa wingi kwa sababu hatutii nyanya. Na karoti yako hakikisha umeipika, ikishaiva chukua ndizi zako. Mimi nimetumia mshare mlaini, wengine wanaita mnyenyele. Unaweza tumia Bukoba pia. Na baada hapo nitachukua maharage, hiki ni kiporo. Chukua tu maharage yaliyochemshwa vizuri. Haya ni maharage yangu ambayo yalikuwa kwenye friji yameganda. Baada ya hapo utaanza kuchukua maji na utaweka. Kwa hiyo kama ni maharage ambayo umeshachemsha, tumia tu maharage na supu yake. Baada ya hapo changanya vizuri, na ukishachanganya vizuri chukua tui la nazi. Nimetumia nazi ya pakti, lakini ukitumia nazi halisi pia ni sawa. Koroga ndizi hizi, sharti lake wewe unaweka maji kidogo kidogo. Kwa hiyo usiweke maji mengi, wewe weka kidogo kidogo hata kama ni mchuzi. Na baada ya hapo nitarushia hoho na nitaendelea kukoroga vile vile nilivyowaambia, kidogo kidogo tu ili ziive, hazitaki maji mengi. Na baada ya hapo basi chakula changu kiko tayari. Nimetumia dakika chache na ni kitamu sana. Niwaage na kusema kwaherini.